Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله تبارك وتعالى فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وسلم. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أحسن الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من النار. Tuanza kumsifu na kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Sala na salamu zimwendee wa mwisho manabii, mbora wa viumbe, mwalimu wetu, mpenzi wetu, mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na ahalize na sahabaze kiram na Waislamu wote watakaojikubalisha kufuata mwenendo wake kwa wema hadi siku ya mwisho. Allah, nasi tunakuomba utujalie miongoni mwa hao, Allahumma amin. Tunaendelea watukufu Waislamu katika kitabu chetu Al-Mukhtasaru fi Tafsiri Al-Qur'ani Al-Karim, na kama mnazo kumbukumbu, leo tutaianza aya ya 107 baada ya kuzungukia aya moja pekee, aya ya hukmu. Kwa hivyo leo tunakwenda aya ya 107, kauli ya Allah tabaraka wa taala, alam ta'lam. Allah ameleta aya hii baada ya kuzungumzia hukmu ya nasikh wa mansukh, kuonyesha kwamba yeye ndiye mwenye uwezo wa kupanga sheria na akaibadili, akawaamrisha waja wake haya na yale, kisha mwisho akasema kumwambia nabii wake Muhammadun sallallahu alaihi wasallam na umma mzima, aya tuliyoipitia huko, alam ta'lam anna Allaha ala kulli shay'in qadir, kwamba ewe mtume hujui ya kwamba Mola wako juu ya kila kitu ni muweza. Baada ya kuzungumza hayo, ndo Allah kaweka istifhamu nyingine, alam ta'lam, ndo aya ya leo tutaanzia. Alam ta'lam anna Allaha lahu mulku samawati wal ard wama lakum min duni llahi min waliyyin wala nasir. Hii ndio aya ambayo tunaanzia katika darsa letu siku yetu hii ya leo. Allah anamwambia nabii wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qad alimta, bila shaka unafahamu, ayuha nabii, ewe mtume, anna Allaha, kwamba yeye Allah tabaraka wa taala, huwa maliku samawati wal ard, yeye ndiye mfalme wa mbingu na ardhi, yeye ndiye mwenye kumiliki vya mbinguni na ardhini. Yahkumu ma yurid. Sikiliza maneno kwamba yeye Allah anahukumu atakavyo, ni mfalme, anahukumu atakavyo. Fayamuru ibadahu bima shaa, kwa hivyo huwaamrisha waja wake anayoyataka. Hakuna mjadala. Kwa nini amri Allah kaiweka? Na maskini tungelielewa kwamba kila sheria aliyoiweka Allah sio kwa faida yake yeye, bali ni kwa faida zetu sisi binadamu. Lakini binadamu akipanga sheria anaweka kwanza kwa faida yake. Tunataka kwenda muuchaguzi, mimi na kaka hapa, lakini nikimtizama naona huyu atanishinda, kwa hivyo lazima nitunge sheria. Sheria ili ujichagulishe, unatakiwa usiwe na miaka 5 hauko hapa Burundi, na mimi najua mwenzangu amefika huyu huyu mwaka. Kwa hivyo sheria inamfanyaje? Inamuweka pembeni. Ni binadamu ndo kapanga, na ndiyo maana nafikiaga fasi anasema na sheria hii imeshazeeka, ni ya zamani sana, tuibadilishe. Watu wanaingia huko wanabadilisha, lakini sheria ya Allah ambayo ametupa ndani ya Qur'ani milele. Kwa hivyo kwa ufalme wake, fayamuru ibadahu bima shaa, huamrisha waja wake anayoyataka, wayanhahum amma yasha, na anawakataza waja wake anayoyataka. Wayuqarriru min ash-shar'i ma shaa, huwapangia waja wake katika sheria anayoitaka. Wayansakhu ma shaa, na anavuta sheria anayoitaka, kwa kuwa yeye ni mfalme. Kama huna madaraka, huna uwezo, huwezi ukafanya hivyo. Allah anayafanya haya, ndugu zangu, kututangazia kwamba yeye ni mfalme. Ndio kwenye tafsiri wanasema wama lakum ba'da Allahi, na hamna mwingine baada ya Allah, min waliyin yatawalla umurakum, hamwezi kuwa na mlinzi yoyote atakayewalindia mambo yenu. Hamwezi kuwa na mdhamini yoyote atakayewadhaminia mambo yenu, hamwezi, kinyume cha Allah. Wala nasirun yadfa'u ankum an-nasr, wala hamwezi kuwa na mnusura mwingine kinyume chake Allah ambaye anaweza kukunusuruni. Balillahu huwa waliyu dhalika kullihi, hakika yeye Allah yeye ndiye mlinzi, yeye ndiye mwenye kutawalia yote hayo. Walqadiru alaihi, na yeye ndiye muweza juu ya kila jambo. Kwa hivyo hiyo, ndugu zangu, ni katika tafsiri kwenye kitabu chetu. Katika faida za hii aya, faida ya kwanza ndugu zangu, takriru umumi mulki llahi tabaraka wa taala. Faida inatuonyesha kwamba jumla amri ya Allah ama ufalme wa Allah Ni amu, umekimiliki, unakitawala kila kitu. Kwa hivyo aya inatuonyesha ujumla wa ufalme wa Allah kwamba haukuacha kitu pembeni, kwamba haukuacha kitu pembeni. Na ndio maana Allah akasema alam ta'lam anna Allaha lahu mulku samawati wal ard. Tunafahamu ewe mtume ya kwamba Allah ni wake yeye, lahu sio mwingine, wake yeye peke yake, ufalme wa mbinguni na ardhini. Kwa hivyo ufalme wake Allah tabaraka wa taala umekifunika kila kitu. Lakini inaweza ikaja mtu akaweka hoja. Mfano katika surati Nisai aya ya 3 Allah anasema au ma malakat aimanukum, au yale ambayo mikono yenu ya kulia inamiliki. Na tumesikia hii aya kwamba Allah ndiye mmiliki wa vyote, yeye peke yake. Lakini aya hii inatuonyesha kwamba na binadamu na yeye anamiliki. Kwa hivyo mtu asije akachanganya mada kwamba aya zimegongana. Huko Allah anasema ni yeye mwenyewe, kisha tena huko anasema na binadamu na wenyewe anamiliki. Lakini wakataka kutuonyesha tu kwamba pana tofauti. Kivipi ndugu zangu? Lianna mulka al-insani lil-ashyai mulkun mahdudun, kwa kuwa ufalme wa mwanadamu, umilikaji wa mwanadamu kwa kumiliki vitu una mipaka, una mipaka. Rais wa hapa kwetu Burundi, mheshimiwa, kuna mipaka, au sio jamani? Huku hana madaraka, yaani ni santimita tu, ukiwa hapa huko huku unamiliki, ukivuka tu hapa unamilikiwa huko. Lakini naeleweka jamani? Huyo ndio ufalme wa binadamu, ndio umilikaji wa mwanadamu, unayo mipaka. Halafu wanaqisun wa qasirun, kisha ni mfinyu wenye upungufu. Kwa nini ndugu zangu? Binadamu anapomiliki kitu, Mkirundi wanasema ngo kugaba ikintu no kukiganza, yani kitu unakimiliki na unakidhibiti. Kwa binadamu hakuna hiyo. Hata gari yako wewe umenunua, unaweza ukafika kwenye korosi ikakataa kukata, si inatokea jamani? Kata inakataa, inakataa shekhe, kukuonyesha kwamba wewe una mipaka, ni yako kweli, lakini umilikaji wako kwa hiyo gari yako wewe unayo nini? Mipaka. Ehe, sisi kwa Allah mnasemaje? Pana mipaka kwamba inaweza kafikia fasi tukafanya maandamano tukaenda barabarani, hatutaki hivi sasa, tunataka mwingine, miaka yote ni yeye huyo huyo tu, pawe mabadiliko. Tunaweza? Hakuna shekhe. Lakini milki ya binadamu ina mipaka. Alafu sio hayo tu, binadamu hawezi, amepewa mali lakini kapewa na sheria za kutumikisha hizo mali, au sio? Ni zake. Kama Muislamu unaambia usifanye biashara ya riba, na ndio maana unaona Waislamu wengi anajipa uhuru, anajirevolte, mimi niko huru bana, nitafanya chenye nataka, mali yangu yako. Unaweza ukajitoa ukajifanya tunataka kujitoa chini ya ufalme wa Allah, lakini utakwama tu juu ukijiondoa chini ya ufalme wa Allah ukajipangia sheria zako mwenyewe zitakukwamisha, na Allah ataondoa baraka katika hicho kitu, utafeli. Utafeli tu ndugu zangu. Kwa hivyo ufalme wa kuenea ni ufalme wa nani? Wa Allah. Ama sisi leo nasikia Saudia kuna mfalme, Uganda kuna mfalme, Wako wafalme kibao wamejaa. Na ndio maana ukisoma Qur'ani Suratul Fatiha, Allah hataki kupakana jasho, akasema ni Maliki yaumi din, anawangoja huko wafalme. Yeye mfalme hiyo siku ya Kiyama ambayo na wafalme wote watakuwa hata nguo ya ndani hawana, anawasubiri. Kwa hivyo chochote kile ambacho unachokimiliki kinaweza kikabadilika, ima bibai'in, simu ni yako, lakini ukiiuza tu, akikupa hela tu mkaandikiana ukaweka saini, inakuwa sio yako tena. Au hiba, ukamzawadia mtu, inakuwa sio yako tena. Au maut, au kafa, mali yote inafika inakuwa ni ya wanani? Ya warithi. Kwa hivyo ufalme hakika, ndugu zangu, usiokuwa na mipaka ni wake Allah tabaraka wa taala. Hiyo ni faida ambayo tumeipata katika aya hii. Faida nyingine, anna min mulki llahi tabaraka wa taala annahu yansakhu ma yasha wa yuthbit, akakuonyesha ufalme wake. Ndiye maana Allah katika sheria zake kuna zile ambazo alizivuta na zingine akaziacha. Hawe pinga sasa. Pinga wewe bana. Mimi hata kama alivuta mimi itabaki tu. Itabaki wapi? Mkitabu cha nani? Ni mfalme, ndugu zangu. Ndiye maana kila siku katika maisha ya Muislamu, jambo lolote litakalo kutokea au sheria yoyote utakayoiona mbele ya macho yako, kama hujaielewa jinyamazie. Kuna wakati mwingine sheria inakuchanganya mpaka muona ilati walikatazia nini. Lakini niliwapaka mfano, siku moja nimefika nchi jirani, nikaulizwa kwenye msikiti wa universite les intellectuels. Kwa hivyo wakaleta ulizo eti la kielimu. Sheikh, nauliza, ambia kijana na binti wamependana, wamekubaliana wote kufurahi. Mnasikia hicho Kiswahili eh? Wamekwenda wakafanya zinaa kama mnavyosema nyinyi mashehe, ndo naulizwa hivyo. Yaani yeye kwake hajachukua kama ni kosa, kama mnavyosema nyinyi mashehe. Baada ya kumaliza kufanya hicho kitendo, kijana akatoka amefurahi, binti akatoka amefurahi. Yesu akaniuliza, Mungu yeye anashirikia nini? Maulizo ya wasomi eti. Huyu binti kafurahi, kijana kafurahi, Mungu yeye kinachomchukiza kitu gani? Wenye kufanya kitendo wamefurahi wote wawili, yeye anachukizwa nani? Watu wananisubiri nijibu. Mimi namtizama kijana tena, anasema kwa jazba, intellectuel, msomi bwana. Namtizama nikamwambia hamna shida bwana, binti ametoka amefurahi na kijana kafurahi. Naam, wote wametoka wamefurahi. Nikamwambia kesho binti amerudi, baada ya wiki binti amerudi, anamwambia yule kijana, bwana, kwa ile furaha nimeanza kutapika. Maana ana nini? Ana nini? Ana mimba. Kijana yuko tayari. Yeye alienda kwa nia ya kufurahi tu, habari za mimba hizo kijana inawezekana ikawa sio yangu bwana. Tunakwambia wewe ulifurahi, beba mizigo yote. Hicho ni cha kwanza hicho. Halafu cha pili, yule binti kama alikuwa ni bikra atabaki vile vile bikra tu. Kuna wakati mwingine mtu anadhulumiwa bila kujua kama amefanywaje, amedhulumiwa. Yeye atatoka anafurahi, labda kuna tuhela kidogo umempa, lakini kapoteza bikra ambaye hata kwenye ataolewa huyo mme hatomwamini. Niliamini kuwa najua ni bikra, lakini nimekutana kumbe ni muhuni bana. Anapoteza valeri hata mfamilia yake. Kwa hivyo ndugu zangu, Allah tabaraka wa taala akipanga sheria, ukiona wewe hujaielewa, tulia. Iko siku tu utapambanukiwa. Ndio maana utakutana maswahaba radhiyallahu anhum jamia, walikuwa wanatokewa na mambo wallahi hawaulizi, yani imani yao imetulia tu. Inzi ikiangukia maziwa Izamishe yote, uitoe, uitupe, kisha kunywa yale maziwa. Masahaba wanasema sami'na wa atana, anazamisha anakunywa maziwa. Sisi leo Sheikh, unaona hapo biologie wallahi, anatafuta biologie, alafu biologie defa nini? Yaani mnatutisha, hata kuonyesha kama yeye ni msomi, unajua, unaona, mtizama mzee, tulia bwana. Maswahaba waliviamini bila kuwa na preuve ambayo kusema eti ikaonyesha hivi ile palpable ya kushikika ya kuonekana, lakini kwa kuwa yametoka kwa Allah yakasemwa na Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, shakhsia personality ya Mtume inawaconvince, inawapa kitumaini kwa hamna shaka wala wasiwasi, wanaamini. Leo mlaboratori ndo wanaingiza, wanagundua kwamba kumbe bawa la kwanza lina sumu, la pili lina dawa, ukiizamisha lile la pili linaua ile sumu, kunywa maziwa ni safi. Tena wanakubali hayo wasiokuwa Waislamu. Hao wewe ungaliko na jadili. Allah ndugu zangu ameweka sheria na yeye ndiye anaitoa. Allah tabaraka wa taala kuonyesha kwamba yeye ni mfalme. Falmaliku lisamawati wal ard yusarrifu fihima kama yasha, yeye ndiye mfalme wa mbingu na ardhi, anavitumia anavyotaka Allah, na vyote ni kwa maslahi ya viumbe wake. Ndio maana utasikia khalaqa lakum ma fil ardi jamia, nimekuumbieni. Sio kajiumbia yeye, katuumbia sisi vyote vya ardhini kwa ujumla. Kwa hivyo ndugu zangu, mna faida nyingi sana. Faida nyingine ni kwamba annahu yajibu ala almar'i an yaljaa ila rabbih fi talabi alwilaya wan-nasr. Kila siku katika hali zako zote kimbilia kwa Allah ili upate ulinzi madhubuti, upate ulinzi wa kuenea na upate nusra. Kimbilia kwa Allah, usiende kwengine sha. Bali hata kabla ya kumfata tajiri kwenda kumweleza shida zako, anza kwanza kuzungumza na Allah, juu yeye ndiye anamiliki roho zao. Hao matajiri hao wote unataka kuwaelekea, roho zao ziko katika mkono wa Allah. Zungumza na Allah, kisha ndiye nenda sasa kule. Yaani umeshaandaa mazingira. Lakini sisi wewe unaandaa mazingira yako wewe mwenyewe. Mtoto mwanamke ni mtoto mwanaume ni kupambana bwana. Tuna Viswahili vyetu, mtoto mwanaume ni kupambana bwana. Ehe. Je, yule mzee itabidi nimchomee kichwa. Maana kwenda hivyo hivyo kichwa kichwa tu sio, na inabidi nimchomee kichwa. Sasa anasaliaga Marcus na mimi nitaenda nisalie karibu yake. Ndio namsalimia kwanza nione. Kisha kesho ndio nitaenda kumpiga mkuki nani. Unafika nyumbani kwake, pesa ziko zimejaa juu ya meza. Allah anageuza roho kwa kuwa nia yako wewe haukuiweka kwa Allah, mategemeo yako haukuiweka kwa Allah. Kwa hivyo iko haja ndugu zangu ya sisi kumwelekea Allah tabaraka wa taala. Tumesikia katika aya hii mwishoni Allah tabaraka wa taala ametuambia mwisho, wama lakum min duni llahi min waliyin wala nasir, hamna mwingine kinyume chake Allah, mlinzi, msaidizi au mnusura, hamna mwingine. Lakini kuna aya ambayo ukiisoma inaweza kukuletea wakati mwingine ukaona kama pana mwingine anayeweza akaninusuru. Msikiliza aya, Allah anasema ndani ya kitabu chake Allah, huwa alladhi ayyadaka binasrihi wa bilmu'minin. Allah anamwambia Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam katika surati Al-Anfal aya 62 takriban. Naam, ni yeye Allah ndiye aliyekutia nguvu kwa nusra yake yeye Allah na waaminifu. Na kundi ngapi hapo?
Asalamu alaykum. Mmesirika? Yeye ndiye aliyekutia nguvu kwa nusra yake yeye Allah na waaminifu. Pana nusra ngapi hapo? Lakini jamani tuko wote. Baki leo naona kidogo au mmesaumu? Kana leo mmesaumu. Kwa nusra yake na nusra ya waaminifu. Hiyo ni aya ya kwanza. Sikiliza ya pili. Illa tansuruhu, Allah anasema faqad nasarahu Allah. Hiyo ni surati At-Tauba aya ya 40. Ikiwa hamtomnusuru, Allah anawaambia maswahaba, kama hamtomnusuru mtume, basi fahamuni kwamba Allah keshamnusuru. Mnasikia nusra ngapi hapo jamani? Naam, mbili, ya Allah na ya wanani? Ya waaminifu. Kuna mifano mingi kama vile hiyo. Kwa nini tunaenda tunafanya hivi ndugu zangu? Dunia ya leo imekuwa ni fitna sana. Kuna watu mqur'ani wanaitizama Qur'ani mtazamo wa nzi. Mtazamo wa nzi. Nzi ndugu zangu, yani fasi kwenye utaikuta au ukiona ziko nyingi tu, tegemea kwamba kuna harufu na mbaya tu. Yani ukiona tuseme juu ya pale kuna mzoga au kuna habari yoyote iko pale. Sasa wako watu Qur'an wanaisema kwa hilo jeshi la hivyo, wanafuata zile ayati mutashabihat ambao wapate ka kitu kenye katakuwa ni sababu waingize shaka ndani ya roho za Waislamu. Sasa aya kama vile hizi ndo wanapitia yeko. Ndio maana wanaona mara nyingi tunapenda kwenda tunagusa gusa baadhi ya mitego tunaitegua, hata kama hautojadili, lakini akianza tu kuzungumza na ushasikia ile darsa, tafuta anajua sintobisha naye, ndo wale wakile Kiarabu chetu cha Buyenzi hum hum, ndo wale wale. Unafika unachukua zako viatu unafanyaje? Unaondoka, unakuwa umenusuru imani yako. Al-Allama Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen rahimahullah akatwambia kuonyesha kwamba hii nusra ambayo imezungumzwa hapa, inna ithbata an-nasri li ghairi llahi ithbatun lisababi faqat. Sikiliza jibu, kuthibitisha kwamba mwingine anaweza kufanyia nusra ni nusra ya sababu tu, na kuna sababu na msababishaji. Asalamu alaykum. Kuna sababu na nini na msababishaji. Kipi kinashinda kingine? Naam, sababu naam. Juu sababu unaweza ukafanya kama msababishaji hajasababisha ili sababu zisababike, hapafanyiki kitu, au sio jamani? Kwa hivyo sisi tunafanya sababu. Nusra imetajwa katika hizi aya mbili tumezisoma ni sababu tu kwamba Waislamu wanasimama wanakwenda kwenye uwanja wa jihad, lakini mwatakayetoa nusra ni nani? Allah. Si ni sababu tu, na kuna dalili nyingi Allah alituonyesha ili tuwe nazo akilini, kuonyesha ya kwamba inaweza kafikia hata nyote mkaacha kufanya sababu, ye mwenyewe akaweka nusra. Saliyafanya hayo kwa Abraha. Kafiri Abraha amekuja kusambua Al-Kaaba, hakuna hata Muislamu mmoja Makka. Wakati huo ni washirikina, Al-Kaaba inatawaliwa na washirikina. Washirikina. Lakini fa arsala alaihim tayran ababil tarmihim bihijaratin min sijil faj'alahum madha kasfin maakul. Kwisha, Allah anamaliza. Walipoamua kuvamia Al-Kaaba, kwa kuwa hakuna Muislamu, Allah alileta nusra kupitia Waislamu ndege. Waislamu ndege. Waislamu wale shekh, kila ndege moja inakuja na kombora tatu. Hapana nuclear. Kombora kwa maana ya kombora.
Ikimdondokea mtu kichwani anayayuka mfano wa buji. Kwisha, walipigwa mpaka wakakimbia. Alkaba Allah kawa ameinusuru. Kwa hivyo nusra imetajwa hapo ni nusra ya nini? Ya sababu tu. Ndio chenye tunaambiwa si tufanye, lakini tunaambiwa tufanye sababu, ila tumtegemee nani? Msababishaji. Sasa leo wengi tunafeli, tunategemea nini? Sababu. Ndio nakwambia wallahi nishajaribu, wapi? Kawa namtiza. Nishajaribu, nakwambia kila fanya jitihada zote, wapi? Ulisali basi hata kama ila ndio sikukumbukaga kweli. Hilo sikulikumbuka. Yeye anaona ni sababu. Kwa hivyo nusra ambayo imetajwa hapo ni nusra ya nini? Ya sababu. Lakini nusra kwa maana ya nusra inatoka kwa nani?
Kwa msababishaji
Kwa msababishaji ambaye ni Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo iko haja ndugu zangu ya sisi kujivunia Allah tabaraka wa taala, kumtegemea Allah. Ndiye maana Allah anatuhusia kwamba jamani, hakuna mwingine ambaye anaweza kuwahifadhi, ambaye anaweza kuwalindeni, ambaye anaweza kuwafanyia nusra kinyume cha nani? Cha Allah. Ukikimbilia kwa mwingine umejifungia mlango wewe mwenyewe, zero, utajuta tu na utafeli. Ndiyo ndugu zangu Waislamu, katika faida za aya hii, anna ma yuriduhu al-insanu fahuwa imma jalbu manfa'atin yahtaju ila waliyin yajlibuha lahu, Allahu akbar, wa imma daf'u madarratin yahtaju ila nasirin yadfa'uha anhu. Katika maisha ya mwanadamu, kila anachokitaka mwanadamu ni katika vitu viwili: imma afanye jambo ambalo litamletea faida, au afanye jambo ambalo litamkinga na hasara, litamletea faida limkinge na madhara. Ni hivyo tu. Sasa ili upate faida lazima uwe na mdhibiti, lazima uwe na mlinzi, lazima uwe na mwenye atakuhifadhi hapo, lazima uwe na mpenzi ambaye atakuwa karibu, mwenye nguvu, akusaidie hayo ambayo unayakusudia mazuri yafikie. Na ili unusurike na madhara na mazito, panabidi pawe defenseur, au sio jamani? Pawe atakaye kulinda, mnusura. Sheikh akasema panasir, mnusura mwenye yakija hayo anayazuia, anakuwa ni mwenye uwezo, na hakuna anaweza kayafanya hayo kinyume cha nani?
Allah.
Allah tabaraka wa taala. Sasa unamuona Muislamu anayejiita Muislamu eti anavaa herizi. Mwe mnasemaje? Anavaa herizi. Nasikitisha wallahi. Mwingine anakachupa kake alizika mbele ya mlango. Chaka mzee sio mchezo. Kana ni chunga aka. Chupa amelizika ye mwenyewe. Mwingine iko na chanjo za kinga, zinamkinga eti. Mwingine eti ana majini, eti ndio anamkinga, afu wenye majini ndio ana balaa, anakuambia eti ni jini Muislamu. Jini Muislamu. Wewe ulijuaje kama ni jini Muislamu? Ushakaenda kwao? Wewe unapajua kwao ili tuambie kama kweli ni Muislamu kwa dalili gani? Kuna dalili jamani? Ni my imagination tu, mtu anabunibuni tu mkichwa. Ni fikra tu, mtu anabuni eti ni jini Muislamu ule mtu. Jini Muislamu. Wala kuna saa shetani anakutaka mdigala zao. Mimi na wasa anachekaka mpaka anaanguka chini. Si wale jamaa wako na mzee eti mimi niko Muislamu. Mimi cheko na waua tijini Muislamu. Kama hakusali nampiga. Mwenye swala yenyewe ambaye ni Allah. Matari kuswala wangapi wanatembea humo hawasali, mbona hajawapiga? Niliwaambieni wiki juzi kwamba Allah na malaika Kifua kutoka cha upande wa kulia, bega la kulia mpaka bega la kushoto. Mwenye kukimbia na farasi, mtaalamu miaka 70,000 kutoka mpaka hapo. Kama Allah angetaka tusali angesumbuka. Adhuhuri tu huyo anamtuma umoja hapa mjini Buyenzi. Mko tu mkundi kimwona wazee. Naambiana tusali, unageuka shehe hapo hapo. Naambia kila siku tusali nakataa. Mimi nachendea hapo nasema kuna balaa. Misikiti ingekuwaga midogo. Anajikalia pale pembeni tu, mnalala tu kusali tu, fana watizama tu. La asiru utarudi bila kutaka. Allah hataki hivyo, anataka usali kwa mapenzi ndugu zangu. Kwa hivyo iko haja ya sisi kumjua Mola wetu Allah tabaraka wa taala. Naam, tunakwenda aya nyingine ya 100 na ngapi? 108. Kauli ya Allah tabaraka wa taala, am turiduna an tasalu rasulakum kama suila Musa min qabl? Istifhamu hiyo ya Rabbi. Waman yatabaddal al-kufra bil iman faqad dhalla sawaa as-sabil. Sikiliza tafsiri. Laisa min sha'nikum ayyuha almu'minun, wafasiri wanatupa maraa. Hayakuhusuni nyinyi hayo enyi Waislamu, enyi waaminifu. Sio mambo yenu hayo enyi waaminifu. Mambo gani? Antasalu rasulallah, kumuuliza mjumbe wa Allah suala i'tiradin wa ta'annutin. Sio mambo yenu, hamtakiwi muwe hivyo, kumuuliza mtume wa Allah maulizo ya pingamizi, ya upinzani, ya mitego na kibri ndani yake. Kama saala qaumu Musa nabiyahum min qabl, kama vile kaumu ya mtume Musa walivyomuuliza nabii wao kabla huko Waisraeli. Yani sisi hao watu kwa tabia mbaya mpaka imefikia malakul mauti tukamuita eti ni nani? Israeli, mtoa roho. Limeandikwa wapi? Yani kwa roho mbaya za Waisraeli ndio tukaona bora tuwafananishe na malakul maut. Malakul maut sio jina lake, sio Israeli. Hakuna kwenye katika hadithi wala mkorani hamna. Jina lake ni malakul maut. Hivyo hivyo Allah kasema qul yatawaffakum malakul maut, waambie atakufisheni malaika wa mauti. Ndio jina lake hivyo, sio Israeli. Sawa, watu roho zao gisi ziko sio za kawaida. Kaqaulihim, sikiliza moja katika maulizo yao, kama vile kauli yao walimwambia Mtume Musa, arina Allaha jahara. Wewe unataka tukuamini, mlete Allah tumuone kwa macho hivi. Ndio ule tutizame kuanzia juu sana mpaka chini. Wa Israeli hapo sawa, tumuone, sio tuambia tu tumuone. Na ndiye maana unaona wenzetu hao manaswara, watu wa ashabu shimali, mkono wa kusoto, kwa fikra kama vile hizo wanajaribu kufasone, wafananishe, wakaona bora tuseme tu Yesu ni nani? Ni Mungu. Ukiwauliza alikulaga mkate na samaki? Alikula. Ni nani? Lakini Yesu ni Mungu. Sasa kama alikula mkate na samaki, jamaa, sasa alikuwa na estoma, sasa alienda chooni. Hawayaoni yote haya ndugu zangu, wanafananisha. Ndiye Allah anawafunza maswahaba na wengine wanazuoni wanasema anawafunza Makuraish waliokuwa wanakuja na maulizo ya ajabu ajabu kwa Mtume, msimuulizi. Lakini hapo anakusudia waaminifu kabisa, ayuha almu'minun, msimuulizi Mtume maulizo ya ajabu ajabu kama walivyokuwa wakisema Bani Israila, arina Allaha jahara, katika surati Nisa aya 153. Ndio Allah akasema waman yastabdil al-kufra bil iman, na atakayebadili ukafiri kwa imani, yani akatoa iman akakaribisha ukafiri, Atakayefanya hivyo faqad dalla ani tariqi alwasati, huyo atakuwa amepotea katika njia ya kati kwa kati, njia ya usawa, alladhi huwa siratul mustaqim, ambayo ndiyo njia iliyonyooka. Hiyo ni katika kitabu chetu. Katika faida ndugu zangu ndani ya kitabu chetu, faida ya kwanza katika aya hii, inkaru kathrati al-as'ilati li rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, kemeo la Allah kuwakemea maswahaba kuwa na maulizo mengi ya kumuuliza Mtume. Kuna sababu ndugu zangu tutaisikia hapa. Yaani kila kitu unauliza hapa, unauliza hapa. Halafu mbaya zaidi mtu anauliza kwa mashehe watano suala limoja, kama sio shari unatafuta nini? Tunataka nibainikiwe. Bainikiwe aje? Sema we ni mbishi. Wewe unatafuta ubishi. Au mwingine anatafuta shemu atamjibu anavyotaka yeye. Alisoma ule kwa kuwa amemjibu anavyotaka yeye. Yaani unapeleleza maulizo na unauliza mpaka upate kafasi kenye utapitisha mambo yako. Allah aliwakemea kabisa. Waqad qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam muhadhiran min dhalik, hata mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliyasema hayo katika kukemea masala ya maulizo mengi sana. Akamwambia jamaa sahaba, sikiliza hadithi ni Bukhari na Muslim, dharuni ma taraktukum, katika roho nyingine dauni ma taraktukum, tafadhalini jamani, niachieni yale ambayo nimekuachieni, yale yale, msileti mengine mkataka kuongeza ongeza, msitafuti mengine, toshekeni na yale ambayo nimekuachieni. Kwa nini ya Rasulullah? Mtume akasema fa innama halaka alladhina min qablikum, hakika waliangamia waliokuwa kabla yenu, bikathrati masailihim, kwa maulizo ulizo mengi yao, wa ikhtilafihim ala anbiyaihim, na kutofautiana kwao na mitume wao. Maulizo, maulizo, maulizo. Ili sasa tuelewe kwa nini walikatazwa. Sikiliza hii hadithi ya pili ambayo mpokea Imam Muslim. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wallahi inatisha hadithi hii, anna a'zama almuslimina jurma, Muislamu mwenye makosa makubwa zaidi, Muislamu sio mkafiri, hawasemi mushrik. Anna a'zama almuslimina jurma, Muislamu mwenye makosa makubwa, man sa'ala an shay'in, ni yule ambaye aliulizia jambo, lam yuharram, ambalo lilikuwa halikuharamishwa, fahurrima min ajli mas'alatihi, likaharamishwa kwa ajili ya maulizo yake. Lakini mmenisikia vizuri hapa? Kuna jambo lilikuwa sio haramu, sasa hapa, sasa ikiwa hivi napo, sasa ikiwa hivi napo, mpaka Allah akalifanyaje? Akaliharamisha. Lilikuwa sio haramu, lakini maulizo matokeo kama vile haya wakati wetu yatatokea. Salamu alaikum. Wakati wetu yatatokea? Kwa kuwa hakuna aya mpya itakayofanyaje, itakayoteremka. Dini ishakamilika, lakini sasa itakuwa ni karaha na kutafuta tofauti. Lakini wenzetu kule, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam iko anawafundisha maswahaba kuhusu ibada ya hija. Anawaambia jamani, mwenye kuwa na uwezo wa kufanya ibada ya hija akafanyeje? Akahiji. Katokea sahaba mmoja, ya Rasulullah, itakuwa ni kila mwaka? Naona faradhi ya hija kila mwaka. Mwe mnasemaje matajiri? Kuna mange bakiaga Muislamu kila mwaka, tajiri wa Kiislamu hivi imesha milioni ngapi? Hakuna mwenye ana kumbukumbu. 10 na kenzi. Haya, kila mwaka tajiri wa Kiislamu lazima nenda Maka.
Anahesabia miaka mitatu milioni 45, miaka 10 tabakia nani? Sasa huyu sahaba akamuuliza Mtume, ya Rasulullah, hiyo faradhi ya kwenda kuhiji ni kila mwaka? Fasakata nabiyu sallallahu alaihi wasallam, Mtume akajinyamazia kimya, kamsikia kila kifaa kama kumsikia. Ya Rasulullah, bado ningali nauliza, ni kila mwaka? Fasakata nabii, Mtume akanyamaza. Ya Rasulullah, ni kila mwaka? Mtume akamwambia, jamani, ndio alifika yasema maneno, toshekeni na yale ambayo nimekuachieni. Wa kabla yenu kama waliangamia kwa maulizo mengi, unaweza ukaendelea unauliza hivyo. Nikisema tu ndio, Allah naye anapasisha kwamba kila mwaka ni faradhi, mtaweza? Jamani, tungeweza kweli? Lakini maulizo, mtu unang'ang'ana maulizo. Kwa hivyo tutizame sana ndugu zangu Waislamu, tuchunge sana. Hiyo ni faida ambayo tunaipata katika aya hii. Faida nyingine ndugu zangu Waislamu, anna irsala Muhammadin sallallahu alayhi wasallama min masalihina wa manafi'ina. Subhanallah. Chana kwa faida ambayo imejificha kabisa, kwamba faida katika hii aya ya kutumwa kwake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kwa ajili ya faida yetu na manufaa yetu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu walikuwa wanaishi kama minyama, kaja kuwapa njia, kuwaonyesha, kuwatoa katika giza na kuweka kwenye mwangaza. Ndio maana Allah anasema akataja rasulakum, mtume wenu huyo. Afu inaweza kafikia Muislamu kuanzia asubuhi mpaka jioni hajamsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam nje ya swala. Hapo amnikwepya. Nje ya nini? Ya swala. Tunamsalia mtume ndani ya nini? Kwa kuwa ni amri ya tahiyatu na salatu Ibrahimia, Allahumma salli ala Muhammad. Lakini Muislamu anaweza mwanzo wa asubuhi mpaka jioni, wallahi hajamsalia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jitahidi ndugu zangu, tubadilike, tuzoee hilo jambo. Faida nyingine, anna kathrata al-as'ilati lin-nabii sallallahu alaihi wasallama fiha mushabahatin lilyahud. Maulizo alikuwa akimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, au mambo hii tabia kuuliza uliza ni kujifananisha na Mayahudi. Jundo alikuwa akiwasumbua mitume wao, yani maulizo ya hapa na pale, mpaka nabii anachanganyikiwa wakati mwingine, jamani, mnataka nifanyeje? Pako shehe na swali, shehe na swali. Na pako wengine ye haulizaji, lakini ye hapo hapo. Hamjaonaga watu hivyo, ye haulizi, mwingine akiuliza hapo hapo naungia, kila mtu akiuliza naungia hapo hapo. Eh bana, wewe ni kuingia tu. Tuseni hivyo jamani. Faida nyingine, annahu la yanbaghi ilqa'u su'al illa limaslaha. Allahu akbar. Haipendezi ndugu zangu kuuliza ulizo kwa faida. Sasa mtu anatoka nyumbani ameandaa ulizo la ubishi. Si mnasemaga ule shehe wenu, ngoja leo nitakuja, mimi sijai kwenda darasa leo, lakini nitakuja leo, mtanijua mimi niko nani. Ni shari. Yaani wewe unaandaa shari ungaliki nyumbani. Nakumbuka niko Mzinda, niko natoa darasa msikitini, natoa uwanja wa maulizo, kijana mmoja, ngojeni mimi ndo nitaanza. Niambia Sheikh, tena kwa kunijibu hajauliza, kwa kunijibu usilete yale mambo yenu ya kwenda huku na huku, sitaki. Nijibu tu, jibu limenyooka hivi hivi, sijausikia, sitaki uende huku wala huku. Sikiliza sasa ulizo za leo Luis, nataka unaambie tunda alilokula Adam ni tunda gani?
Nikikwambia avoka utafaidika nini? Ni pera utafaidika nini? Yaani ulizo ambalo mwenye kulijua hafaidiki na asiyelijua hana hasara. Mwenye kujua hamna faida na asiyejua hakuna hasara. Wewe unasikia ni maulizo gani? Nataka nijue ni tunda gani. Wewe naambia tu kimoja, hembe. Kijana jazba. Ewa, na Allah amesema ndani ya Qurani asili tunda. Basi Qurani ndugu zangu sio Biblia. Yaani Allah haelezi, haikuja Qurani kama inaeleza kisa eti ni kama hadithi njoo eleze. Basi akapita kwa mfalme, alafu akateremka mkale na korosi. Haizungumzi bila faida. Qurani inaeleza tu kisa, mapointi pointi pointi. Basi sasa anataka ajue tu jina. Nikamwambia ukijua utafuenda kuupanda kwako alafu Allah amesema tu tunda, tosheka nayo kama ni nini. Kwa hivyo leta maulizo yenye faida, usilete maulizo yenye hana faida. Faida nyingine ndugu zangu katika aya hii, dhammu bani Israil alladhina ursila ilaihim Musa alayhi wa ala nabina salatu wassalam. Allah aliwadhalilisha na kuwaaibisha bani Israila ambao Mtume Musa alitumwa kwao, lakini badala ya kufaidika kwa mawaidha yake wao wakaikalia maulizo tu ya ubishi ambayo hayawafikishi kwenye faida yoyote ile. Tunakatazwa sisi ummatu Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam kujifananisha na hao. Faida nyingine, anna alyahuda kanu yasalu Musa an ashiya'i fakanat alaqibatu fiha wahima au wahima. Bani Isra, Mayahudi wao tabia yao ilikuwa ni kumuuliza Mtume Musa, ni kumuuliza Mtume Musa. Katika maulizo mengi tulikipitia kisa cha ng'ombe, mnakikumbuka eh? Tulikipitia katika sura hii hii. Yaani chinjeni ng'ombe, ni ng'ombe gani? Mwe mmeambia tafuteni tu ng'ombe mchinje. Tuambie rangi yake. Ni ndefu, ni fupi, ni nene, imekonda, ililima haijalima. Yaani wakajikuta wamejibana mpaka wakapata matatizo. Tumekatazwa sisi ndugu zangu kujifananisha na hao. Katika faida nyingine, ithbatu risalati Musa. Faida nyingine, aya hii inatuthibitishia kwamba Mtume Musa alikuwa ni mtume katumwa na nani? Na Allah, kwa kuwa Allah mwenyewe ameyataja ndani ya sura hii. Na faida nyingine ndugu zangu Waislamu, kwamba Muislamu mnapouliza maulizo yasiishie hapo, mnatakiwa yale ambayo utakayojibiwa uyaweke katika matendo. Jamani, tuko tayari? Na sio tu kujibiwa katika maulizo, bali katika kukaa darasani. Ndugu zangu, tujaribu kuishi ritme ya mawaidha. Ndivyo ndio maana walitushinda wenzetu maswahaba. Yaani akimsikia mtume kitu, tatbiki inaanza hapo hapo, anaweka pratiki hapo hapo. Sasa sisi unasikiliza sheikh akimaliza kutoa mawaidha, mkifika pale nje, salamu alaykum sheikh. Ewa mashehe mna kazi, mashehe mna kazi, msichoki bwana. Yaani anaanza kunipa morale kwanza mimi. Msichoki, semeni. Semeni inshallah. Tutajaribu, mustakbal. Tena wengine wanaweka mustakbalul ba'id. Saufa nafa'al, tutafanyaga na sisi. Hali ya kuwa wenzetu walikuwa maswahaba, wallahi mwanamama ameikaa sehemu yuko anafuma shuka yake, kichwa kiko wazi, Mwingine mwanamama anapita anamuona wewe ungaliki kichwa wazi, anasema kwani kuna nini? Au kusikia aya imeteremka, ya ayuha nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudenina alayhinna min jalabib. Imeteremka aya ya kujifunika pale pale, ile ile shuka yenye anafuma anafanya nini? Anajifunika na kusimama, anaenda nyumbani kwenda kujibadilisha. Ritme ya Qur'an. Wallahi ukiheshimu utaishi vizuri Muislamu. Kwenye sunna ndo tumefeli penye zaidi. Yaani ni sunna nyingi tumeshasikia tu, lakini watu hamna kabisa. Tazama mfano, tumezoea leo kusema kwamba ulimwengu umebadilika, na kweli umebadilika kwa hali jinsi ilivyo, roho za watu jinsi zimekuwa. Lakini si Waislamu tuna silaha. Umehimizwa Muislamu kila siku kutoka nyumbani utoke umetawadha, toka nyumbani uko na udhu. Semesha ukweli jamani, ndio mara ya kwanza tunasikia hili jambo? Na sio mara ya kwanza, lakini maisha yetu yanaonekana hayo kweli. Ndiye maana unasikia faktiri za msikiti zinakuwa ni kubwa. Juu ukienda kutawadha kule utafunga safa, yani utafunga swala ya nyuma ya mgongo huko unasubiri. Unasubiri. Mrongo wa watu wako kule. Nini wametoka nyumbani hawakufanya nini? Hawakutawadha. Hali ya kuwa maji ya msikitini yamewekwa kwa ajili ya wapita njia au mwenye kutengukwa yuko wapi? Yuko msikitini. Wewe umetoka nyumbani pako maji mpaka uje ufanye israfu. Kisha mtu akifungua bomba alfajiri, anafungua bomba afu analiacha iko na swaki. Maji yako yanamwagika hapa, ukimwambia sisi ndio tunalipa.
Ila toka ulisa.
Sisi ndio tunalipa sisi. Unaona watu maskini. Yaani sunna kaitupa, anakuja kuweka na israfu juu. Tuzoee Waislamu kuheshima, hii ni faida yako. Yeye utapita njiani wakonikona amekutega misile pale njiani, warozi wametega pale, akipita hapa anguke, wanaweka hapo. Shehe, unatoka kule umepiga udhu mbele ya mlango, umepiga dua, inasemaje? Bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Wazee wamekaa kule kwako wanatizama, ndio ule anakuja, tungoja sasa tuone. Shekhe, unapita pale tena unavitambuka stable kabisa, umetulia, unaendelea, watu wanashikana. Ni mrozi, ni mrozi. Umehifadhika, uko na protokoli ya malaika. Hawa Muislamu unatokea zako hauna udhu, shapiga maajabu maajabu yako huko, unatoka hivyo hivyo, hauna udhu, mbele ya mlango unasoma dua ya kibia kimjini, bismillahir rahmanir rahim, eti amemaliza. Sasa bismillah sio si jina la Allah. Dini yetu ni mpangilio shekhe. Ona shekhe, ukipita pale juu ya ile misile ile au auruki shekhe, utaanguka tu chini, pof pof, inatoka mkinywa, nyanyua, unapeleka kwa mganga, mtu tabani, pima vipimo vyote, hakuna kitu tayari shekhe. Kwa nini twende hivyo? Yaani mafundisho hata yenye faida kwetu tunayapuuza. Tujaribu ndugu zangu Waislamu kuweka katika matendo mafundisho yetu ambayo tuliopewa. Kuna haja ndugu zangu. Katika faida zingine ndugu zangu, anna ikhtiyara al-kufr ala al-iman fahuwa dallun, anna man ikhtara al-kufra ala al-iman fahuwa dall. Faida nyingine ambaye atakayechagua ukafiri akaacha iman, huyo amepotea. Na hii ndugu zangu, tunaingia katika hii faida ya kufata arraddu ala aljabriya alladhina yaquluna inna al-insana laysa lahu irada fi amalihi. Kuna kakundi wa jabaria, hao wenyewe wanajiita paka ndani yake ijbar, kwamba mwanadamu hana shwa ya kufanya anachokitaka, hana uwezo wa kufanya anachokitaka, eti kila kitu anachofanya Allah ndio kamwamrisha. Kwa hivyo hata akaenda kuzini, nani kamwamrisha? Wao wanasema eti ni Allah. Ndiko kundi kabisa. Mwanadamu hana uamuzi.
Yaani ni kama vile robo. Allah anakupangia tu kazini unaenda. Sio yeye. Sio yeye. Na wanakupa aya wama tashauna illa yasha Allah. Hamtaki jambo lolote mpaka Allah atake. Sasa we muache tu. Akitia simu hapa ichukue, uipeleke. Eh bana, tulikuwa tuko wawili, mbona simu imepotea? Mimi ndio nimepeleka. Nipe simu yangu. Wama tashauna illa Allah ndo ametaka nifanye aje? Niipeleke. Mwa mnasemaje? Si ndio maana yake? Allah ndo ametaka niipeleke. Ah, ni simu yangu. Allah ndo ametaka mzee. Wewe ndio unafundisha hivyo. Unakataa tena Allah ndo ametaka. Wewe tu sema basi kama ni ina lillahi au sema alhamdulillah la kuli hali. Allah ameshataka. Hakuna dini ya hivyo shekhe. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Tumewekewa njia hapo. Kuna njia. Allah amekupa akili. Hatujaona hata mtu mmoja ametoka kwa kazini, umepata mshahara wako, ufike katikati ya barabara uziache pale. Insha Allah, kama Allah akutaka ziibiwa zitaibiwa. Mshakamuona mtu. Ziache pale, unashingilia unaenda kulala tu. Sina wasiwasi. Wama tashauna ila insha Allah. Wewe shehe bana. Yaani wewe ni kuziweka tu hapo shekhe, ukitoka tu wa Marekani wanateremka. Zinakwenda shekhe. Ukirudi tunakukumbusha ile aya wama tashauna usilii. Hakuna dini ya hivyo shekhe. Ni kisomo kingine, lakini hatuna muda wa kusherehesha. Kwa hivyo hii aya ni raddu kwa neno gani? Allah anasema wa man yastabdil, atakaye badili. Ni binadamu ndo kafanyaje? Kabadili, sio Allah akambadilisha, yeye ndo kabadili. Iradatuhu huwa, utashi wake yeye ndo amefanya hivyo. Sasa wewe usileti ukataka kuleta ujanja eti bana, Allah ametaka hivyo. Shehe, mimi sikuweki mbali tu. Kuja tu nyumbani, tizama umekaa hapo. Kiweka tu hela chini naweka mfuko. Allah ametaka nifanyaje? Nizibe. Na wewe inshallah sema tu alhamdulillah la kulli hali. Unanitazama kisi naenda nazo. Allah ndio ametaka. Mtaniacha wewe. She leta hela zangu hapa. Allah ametaka wapi? Ametaka leo uchukue hela yangu bana. Wewe ndio umetaka. Kwa hivyo ndugu zangu, tusichangi mada leo insha Allahu taala tutatosheka na hizi aya mbili. Tutaendelea insha Allahu taala wiki kesho bimashiati llahi tabaraka wa taala. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wa sallallahu ala nabi Muhammad. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.